Laikipian Bandit.
Naona mifugo yetu haipati chakula. Nini?
Unanigusa makende na mguu. Ondoa mguu kwa sehemu nyati.
Eh.
Kusema iko machini ni kumaanisha
Ai, mimi nimeua. Mimi toka nisaliwe nimeua. Nimeua. Mimi nilizaliwa na hii kitu. Hiyo mashini. Mimi nilizaliwa na hiyo kitu. Mimi nimeua hata watoto wa watu nimeua.
Ni mtu aina gani?
Sasa unajua mnagusa mlima.
Ama mambo na kukosa mambo na kugusa mlima hii. Hiyo mzee mimi kiweza kwa mimi nasema mimi. Mimi nasema kwa sasa huwa.
Nani?
Hii mzee ni sijui yake changu mlima. Mlima kitu gani? Kwa sisi tunaishi wapi? Kwa sisi iko kwa shimo. Hii sisi iko kwa shimo.
Hapana, hapana.
Laikipian Bandit.
Yeah man. Yeah man, Laikipian Bandit hapa hivi. Na niko na jamaa huku home. Yes, jina ni nani?
Mimi naitwa Lonyeit, Lokolonyei.
Anyata Lokonyen.
Oh. Sasa nataka tupige stori za huku Laikipia venye kuko. Ni vitu gani ambazo mmekuwa mkipitia kama wana Laikipia, tukianzia na wewe hii side?
Sisi kama mabani tunapitia mambo mingi sana. Kwanza ni naona hii mifugo yetu haipati chakula. Nini?
Unanigusa makende na mguu. Ondoa mguu kwa sehemu nyati.
Eh. Sawa.
Aha.
Hii mifugo yetu maji. Huko msituni, unajua lazima tunakaa msituni. Huko baridi. Hao wanyama wanatusumbua.
Wanyama gani?
Kuna simba. Huko najua hata fisi ni wengi. Sana.
Fisi,
Kwa hivyo,
Nilikuwa nimesikia Wajackoyah anasema ziuliwe akikuwa president achukue hizo makende zake. Nyinyi mlikuwa mnaunga mkono?
Sijui mlikataa. Ai, sisi tulikuwa hapo kabisa. Nyinyi sijui mliamua aje.
Wewe ulikuwa unaunga mkono hiyo nini?
Kabisa kabisa kabisa, maana mimi naunga mkono 100%.
Sasa
Nyama anaharibu mfugo. Akuta amekula kondoo huku anatoa mara hivi.
Sasa mlikuwa nataka ziuliwe hizo makende zake.
Wanyama wao, wanyama mbaya mbaya na wao kuishia, kuishia, kuishia. Yaani anapata na wao kuishia. Wanyama kila saa kila saa kitokea masaa jioni wanyama tofauti tofauti. Wanyama wanasumbua.
Hivi wewe ushaikuliwa mifugo wangapi?
Nimekuliwa mfugo karibu 12, 13. Mfugo makondoo na kulio, mbuzi mee na kulio. Punda na kulio jirani. Punda na kulio kabisa.
Punda mnatumia na nini na nyinyi watu wa kuzunguka zunguka?
Huku ile punda iko sio mingi hata. Sio punda sio yetu, ni ya jirani. Nyumba Kikuyu hapo moja moja anaweka punda.
Oh. Oh, na sasa nini ikifika ni mambo ya tuseme kama mambo kama ya ufugaji iko na faida ama mtasema aje?
Hii kitu kuna faida, kuna hasara. So unaona hasara ni kama hiyo, inakuliwa huko na wanyama nini nini, hata kuna wezi nini, lakini iko na faida yake bado tu inaweza kuokolea. Hiyo ndio tunatumia kama chakula.
Hii mambo ya wezi, wezi tu ndo wanaimba ama pia nyinyi mnaenda mnaimba?
Ai, sisi tunaweza iba hata sisi, lakini unajua sasa vile unaiba uende tena uibiwe, hiyo ni hasara juu unachokeshwa.
Wewe umeienda mahali kuiba hizi mifugo?
Ai, sisi tumeenda.
Mnaiba ya kina nani?
Kwani hapo Baringo tunaenda kuiba ya Mapokot.
Amuogopi Mapokot ama pia wao wanakuja huko?
Hao wanakujaga hata hao, lakini si sana. Sisi na hatuwezi ogopa hawa watu, unajua tuko na mashini.
Amuogopi serikali?
Ai, tuogopi. Sisi tuko hadi na mashini.
We mkisema mko na mashini mnamaanisha nini?
Kusema iko machini ni kumaanisha iko kitu mbaya mbaya. Iko hii. Hapana cheza na sisi. Huku maisha unaweza poteza muda yoyote. Kwanza wakati giza anaingia tu hivi kidogo, chungana na maisha yako. Huku unaweza poteza maisha kabisa kabisa na upotea kabisa. Huku ndio aishi bila amani, hakuna amani. Uchunge sana, hakuna amani.
Kwani serikali haikuji inaangalia maslahi yenu kama wafugaji?
Serikali alipotea kabisa, hakuna serikali iko, hakuna serikali iko. Serikali ni mimi mwenyewe, mimi ndio serikali. Mimi hapana jua serikali nyingine. Serikali ni mimi na mfugo yangu, mimi nachunga mfugo yangu.
Na sasa ikifika ni hizi silaha nani anawapatia?
Mambo ya silaha kutupatia hiyo, achana na hiyo, ni siri yetu. Wewe unataka kutoboa ndio uende uambie serikali.
Si mmesema hakuna serikali, kwani tena?
Hii si iko huko Nairobi, si iko huko majuu. Hakuna hapa lakini si iko huko.
He. Sasa ikifika ni wakati wa kiangazi ndio nasikia vita inachacha kuchacha. Shida hutokea wapi?
Shida inatokea mahali naibana mfugo, huyu anaiba huyu anaiba huyu. Wote anakasirika, anapatana sasa. Kila mtu anachukua mashini yake ndio tua tua. Uwe ile napata tua tua. Inaangamiza watu, naua watu wengi sana.
Wewe hapo ulipo umeua watu wangapi?
Watu ambao naua hata haisabiki. Piga watu wengi risasi, mwingine unapiga mguu, hujui kama atapona ama atakufia mbele. Mwingine unapiga kichwa anaanguka hapo.
Wewe umeua kutoka utotoni yako ama?
Ai, mimi nimeua. Mimi toka nisaliwe nimeua. Nimeua. Mimi nilizaliwa na hii kitu. Hiyo mashini. Mimi nilizaliwa na hiyo kitu. Mimi nimeua hata watoto wa watu nimeua. Pata mtoto napiga risasi naua nikienda. Kwanza watoto wa Pokot, hiyo ndio tumeua.
Hii
Hiyo hatuhurumii.
Na muogopi serikali inaweza kujia nyinyi?
Sasa unajua kwenye wako ni mbali na penye sisi tuko ni mbali, hawezi tupata huko. Mimi nakwambia huko ndani hawezi tupata.
Atafika aje huku, atafika aje
Mnajua mtaa?
Kutoka Nairobi wakuja
huku, atapita wapi ndiye afike huku? Atapita wapi kwa maji ya kufika huku? Huko kila mtu anakuja anauawa. Serikali akijaribu kuja hata atauawa. Ambia akae huko Nairobi, asikaribie huku. Huku atamalizwa kabisa. Huku hakuna amani, atamalizwa.
Hey. Na sasa ikifika ni nilikuwa nataka kujua wakati wa kiangazi nyinyi ndio mnachokoza kabila zingine ama inaenda aje? Kwa sababu hiyo wakati ndio vita inatokea kabisa kabisa.
Wakati wa ngazi, wakati nyasi inakosa sasa, inabidi kama pande yao imekosa anakuja kuchokoza sisi, kama pande yetu inakosa sisi tunapeleka mifugo pande yako, inaenda kuchokoza hapo pande yako, inakuwa hivyo mara mingi. Huyu anachokoza huyu, huyu anachokoza huyu, hakuna mwenye anachokoza mwingine sana sana. Sasa hivyo ndio inakuanga, wakati pande yenu mambo imeenda mbaya, wewe unaenda pande yao, wakati pande yao mambo inaenda, anakuja pande yako.
Na huku kuna shule pengine watoto madugu zenyu?
Iko mashule moja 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 iko ndani ya msituni msituni. Kwa watoto wadogo dogo wanasoma, wengine hapana soma.
Oh, wewe ulisoma ama imekuwaje?
Mimi sijasoma mimi. Mimi nilienda hadi darasa ya tatu nikaachia hapo zamani, zamani kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Shida ilikuwa wapi ndio ukaacha?
Shida ya pesa.
Pesa na mko na mifugo 100.
Sasa unajua wazazi kutoa mifugo ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ndio wanasikia uchungu, heri masomo ikae.
Heri kufa.
Lakini mifugo ikue. Heri hata ikuje ibiwe, lakini hao wasiuze. Hawa watu ni wangumu.
Wewe kwa upande wako ulisoma ama?
Hapa mimi bado hajasoma. Mimi mlango wa shule hapana jua. Mimi shule bado hajafika kabisa, shule la kanisa, hiyo ni vitu mbili mimi hapana jua kabisa. Mimi mfugo ndio kusaliwa hivi kidogo kidogo kunyonyeshwa mfugo ndani. Mimi hata sijanyonya mama mimi. Mimi nimenyonya matiti ya mbuzi, matiti ya kondoo. Kutoka hapo kunyonya matiti ya kondoo, kafuata mkundu wa kondoo mpaka leo bado nafuata. Na siwezi acha mpaka nikufe, mpaka nikufe.
Wa, hiyo ni noma.
Ni mambo hivi vile iko, ni vile iko. Ni traditional vile iko. Culture unakuta hivyo maneno ndio yanaendelea hivyo. Kukaa kukaa nachunga, mimi nachunga, watoto wangu lazima watachunga hivyo hivyo.
Sasa chakula ni gani mnakula ama mnatoa wapi chakula?
Chakula ni mifugo, nakunywa hii maziwa, nakula hii nyama. Watu wanapanda mahindi moja moja, tunakula hiyo mahindi yenye wanapanda na wao. Hiyo ndio chakula iko huku.
Yaani mnakula mahindi yenyewe?
Nakula mahindi yenyewe, mahindi yenyewe mpando na mwenyewe nakuja naiba nakula. Hata maneno tunatua tunaua. Hapana bembeleza. Anapanda aje mahindi? Kuliko achunge mfuko anapanda mahindi. Hiyo inakusaidia sisi. Si ndio?
Oh. Na sasa wanasiasa huku wamewasaidia aje katika kama jamii ya wafugaji?
Mimi hapana jua mwanasiasa. Hakuna mwanasiasa anasaidia mimi. Mwanasiasa akichaguliwa anaenda huko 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 mahali serikali iko. Huko huko mahali serikali iko. Hakuna mwanasiasa anasaidia mimi. Mimi na mifugo yangu ndo anasaidia mimi. Na Mungu ndo anasaidia mimi.
Na wewe utazungumziaje wanasiasa katika eneo hili ambapo wewe ni kati ya jamii za wafugaji? Wanasaidia ama?
Sasa wanasiasa hawa wanaitwa wanasiasa, wanasiasa. Hawa watu wametutupa kabisa. Ikifika ni siku ya kura kuwachagua, sisi tunatoka kutoka msituni huko ndani ndani, wanakuja hapa tunawapea, tukiwapea Wanaenda huko Nairobi kwenye tunasema serikali iko. Sasa wakienda huko wanapotea, wanangojea miaka ingine 5 wanarudi. Sasa hawa watu wanatufanya mabaya sana. Tunakuja tunapiga kura, hata hiyo siku mang'ombe yetu tunaachaka kwa boma. Mifugo yote inabaki kwa boma juu yao. Tunachagua, wanaenda wakienda.
Oh, sasa kama jamii ya wafugaji mko na vitambulisho ama?
Ya kitambulisho iko kitu muhimu sana hii Kenya, lazima kuwe na kitambulisho yako. Nabeba na saidia saidia wewe. Ingawa hata sioni msaidizi yake. Sababu mimi ni kondoo, mimi ni mbuzi, mimi ni ng'ombe, mimi sioni msaidizi ya kitambulisho, lakini iko tu, iko kitambulisho nabeba tu.
Oh. Vizuri kabisa kuwa na kitambulisho, unajionyesha Lakini nasikia hii jamii ya Waturkana kabla upate kitambulisho ni ngumu.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Wanatuzungusha, wanapeleka sisi hivi, wanapeleka sisi hivi, wanarudisha hivi.
Shida iko wapi?
Wanasema sisi hapana Wakenya, wanasema sisi hapana Wakenya. Sijui sisi tulitoka wapi.
Vetting, mnafanyiwa vetting kabisa.
Vetting kabisa inafanywa mara mingi sana. Pesa hiyo mfuko mingi mimi nauza ndio nipate hii kipande. Mimi sijui shida yetu ni nini. Kama sisi si Wakenya, watupeleke sisi basi mahali tunafaa kuwa.
Wanasema nyinyi ni wa
Sasa miaka mimi mwenyewe hapana jua. Watu wametutenga kabisa. Haswa hii lugha ya Kikuyu hii. Ukipata mtu Kikuyu ambia mimi. Yaani hii watu wametutesa bwana. Watu wametuzungusha hivi, wametuzungusha hivi bwana. Ukipata mmoja ambia mimi.
Tulia, tulia, tulia.
Watu wanazungusha sisi.
Achana na ukabila kwa sababu ukabila
Hapana, kwa vile watu ukabila ndio wanazungusha sisi. Hao ndio wanataka hii kabila. Hao wanapeleka sisi hivi hivi hivi. Unaacha aje? Unaacha aje bwana? Hakuna mtu ataacha.
Kwani Wakikuyu wamekosea nyinyi aje?
Hao ndio wanazungusha sisi. Hao ndio imejaa kwa hii ofisi moja moja hii maofisi yote. Ukipenda hivi wakijua Mturkana anapeleka hivi, anapeleka hivi, anapeleka hivi. Kwa hiyo sisi tukosea nani? Sisi tukosea nani bwana?
Sasa Wakikuyu peke yake ama?
Sana sana Wakikuyu, sana sana Wakikuyu. Hii kitu kwanza hii Wakikuyu sana sana. Hii lugha nyingine wachana naye.
Ndio wanajifanyaga hii serikali ni yao.
Kikuyu ndio
Wanajifanya hii serikali ni yao. Hao.
Kila serikali mkono wa Kikuyu iko ndani. Kila serikali mkono wa Kikuyu iko ndani. Serikali kuu ya watu mkono wa Kikuyu iko ndani. Hii Kikuyu sijui ni mtu aina gani.
Sasa unajua mnagusa mlima.
Ama mambo ya kukosa, mambo ya kugusa mlima hii. Hiyo mzee mimi kitu kwa mimi nasema mimi. Mimi nasema kwa sasa huwa. Hii mzee ni sijui maya yake changu mlima. Mlima kitu gani? Kwa sisi tunaishi wapi? Kwa sisi iko kwa shimo. Hii sisi iko kwa shimo.
Hapana, hapana.
Halafu namna gani? Hapana bwana, hii maana inauma, inauma roho, inauma roho, inauma roho. Inauma, inaniangamiza mimi.
Usiguze mlima, tulia, tulia. Sasa
Kama mimi nyo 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 ah ni hapo tinya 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 koi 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 hapa koi hii inamaliza mtu, sasa huwa mtu, sasa huwa mtu, sasa huwa mtu. Hai.
Tukiendelea nataka mnifunze lugha yenu ya Kiturkana.
Hiyo kufunza hiyo. Hiyo tunaweza kufunza hiyo, hatuna ubaya sisi. Bora tu unasema tunataka tukufunze nini, sisi tunakuambia.
Oh. Sasa kama hii mnaitaje?
Aburo iberen. Yere iberen aburo. Aburo, aburo iberen. Aburo.
Oh. Na hiyo nini umekalia hapo?
Eboro ko eboro iberen.
Oh.
Hii ni kitu inaitwa boro, hii kitu iko na mamila.
Alafu unaweza ita jina ingine hii.
Iko na mamila.
Unaweza sema adebo.
Adebo.
Nyara adebo. Adebo iko.
Kwa majina mingi mingi.
Majina mingi.
Kuna kupatiso, iko na ya kawaida.
Yote.
Yote iko.
Na sasa katika jamii ya Waturkana ni nini yenye inawafanya mkuwe tofauti na jamii hizi zingine za ufugaji?
Kitu inafanya sisi tukue tofauti. Sisi hawana buga mali mingi kama Samburu. Sisi naishi maisha yetu na mali yetu kidogo na inasaidia sisi. Mali yao mingi ya kujionesha. Tena kitu inafanya sisi tunakuwa tofauti kabisa. Mali yetu mingi ni ya sisi wenyewe kujitegemea. Mali yao mingi ni wizi, wanaiba kutoka kwetu, wanachukua, wanapeleka kwao. Hiyo ndio kitu inafanya sisi tunakuwa tofauti. Kabisa.
Oh. I think tunaweza malizia hapo. Asanteni sana. Lakini nilikuwa nimeuliza maswali nyingi lakini hasira ikazidi.
Hapana, sio hasira kuzidi. Ero bwana ni watu wanazungusha sisi bwana. Hiyo ndio kitu inafanya sisi tunakasirika bwana. Akasema sisi makono makono makono.
Ningetaka uongee na Wakikuyu, waangalia pale hivi, ongea na wao, waambie matakwa yenu kama jamii ya wafugaji.
Ero Kikuyu bwana.
hasa ya Waturkana.
Ero Kikuyu bwana. Acheni na sisi bwana. Sisi bwana ana maneno na nyinyi, sijui bwana nyinyi natafutia ni sisi maneno. Nini bwana nyinyi bwana? Nazungusha sisi, nazungusha hivi kila kitu, kila kona, kila kona. Hata kienda hospitali napelekwa hivi. Oh, SHA, oh, ni Kikuyu inasumbua sisi bwana. Ero Kikuyu achana sisi bwana. Kama ni kumalizana tumalizane bwana. Achana sisi bwana. Nini bwana nyinyi bwana?
Asante sana. Maneno yako ya mwisho ukimalizia.
Sasa mimi Mimi kenye naweza sema kitu moja.
Angalia, angalia.
Unaona hawa Kikuyu hao. Hawa Kikuyu watuacha kabisa. Wache sisi tupigane na njaa yetu. Njaa na mashida yetu, lakini watu wachane na sisi.
Oh,
hiyo tu ndio mimi naweza waambia. Kama nataka tufike penye iko ifike, tutafika.
Okay, hope wamesikia. Ngoja tumalizie hapo. Asante sana.
Sawa.
Haya, hope mtanipatia kitu nibebe kutoka huku.
Hiyo utapatiwa. Hii inabariki wewe ingawa iko na mamila, naombea wewe.
Enda salama.
Asante, Haya.
kabisa, asante. Kabisa, kabisa.
Laikipian bandit.